Ukiacha nyoka kama vile chatu, cobra na viper ambaye ni nyoka hatari na ni tishio kule Amerika, hupatikana kwenye misitu ya Amazoni na baadhi ya nchi za Uarabuni. Leo tumzungumzie koboko. Koboko kwa Kiingereza huitwa Black Mamba na ni nyoka hatari sana duniani ambaye hupatikana maeneo ya mashariki na kusini mwa Afrika. Black Mamba anaweza kaishi katika maeneo mbalimbali kama vile savana, maeneo yenye miamba, mabwawa na misitu mikubwa. Black Mamba hurefuka mpaka kufikia urefu wa mita 4.5 na uzito wake hufikia kilo 1.5, na huu uzito mdogo humfanya kuwa nyoka mwepesi na mwenye kasi zaidi duniani. Black Mamba ana mwili wa kawaida na magamba ya kawaida kama ilivyo nyoka wengine, na rangi zao hutegemea mazingira wanaoishi. Mara nyingi rangi zao huwa za kijani, kijivu na njano. Black Mamba huitwa Black Mamba kwa sababu ya vinywa vyao huwa ni vyeusi kwa ndani, na huyu nyoka hutanua shingo yake na hutoa sauti kama vile mluzi au tairi iliyopata panja pale anapokabiliwa na hatari, na hujiandaa kwa ajili ya shambulio au vita. Na ingawa nyoka huyu amebeba sifa kubwa ya kuwa nyoka hatari na mwenye sumu kali zaidi, lakini hushambuliwa vibaya sana na wanyama aina ya nguchiru au nyegere. Black Mamba huishi kwenye mashimo ya miti na kwenye mashimo ya miamba mbalimbali, na ndiko anapopatikana huyu Black Mamba, na kwenye misitu mingine minene. Black Mamba ana aina mbili za sumu. Sumu ya kwanza inaitwa neuron ambao huathiri zaidi mfumo wa neva, na sumu ya pili inaitwa cardiotoxin ambayo yenyewe huathiri mfumo wa moyo. Na hizi sumu zote mbili huwa ndani ya dakika 20. Black Mamba hutaga mayai kuanzia 10 mpaka 25 na huyaacha kwenye mashimo, na mayai hujiagua yenyewe na kutoa vitoto, na vitoto mara moja vinapoaguliwa huanza mawindo kwa kutumia zile zile sumu. Huu ni nyoka hatari sana, na endapo utakutana na huyu nyoka na ukaona dalili zile za kutanua kinywa na kutoa sauti kama vile mluzi, unashauriwa usifanye kitu chochote, kwa sababu hautamzidi spidi yake na kasi yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unashauriwa kukaa kutulia mpaka pale hasira zake zitakaposhuka, maana ukijaribu kufanya chochote hautamzidi kwa spidi, maana yeye.